Barakoa hizi zitasambazwa kwa wakazi bila malipo, wafanyabiashara ndogondogo, wanawake, wanunuzi na wanabodaboda. Mwakilishi wa wanawake wa Homa Bay Gladys Wanga alisema wameanzisha mpango huo baada ya maafisa wa afya kupendekeza kwamba kuvaa barakoa kunaweza kuzuia virusi vya homa vya corona.
Today we are beginning production of masks. We've set up a workshop with the students that we have trained through the National Industrial Training Authority. Instead of buying masks from elsewhere, we have set up a place where they will be making masks, earning something, and we will also be distributing the masks across the county to boda boda riders and small women traders across 40 wards in Homa Bay County. We intend to produce in the next 20 days 20,000 masks for distribution.
To lay up a strategic plan that will be able to support the distribution of material that we need to give to our county men and women. At the moment, we have a workshop that's running, you have seen, with the machines from Rivatex that we managed to get. We purchased all these things, as you are told by the chair previously, and we have also have the sanitizers on the other end that we are seeing. So this will be a workshop that will be running for 30 days, for one full month, producing free masks for our people.
Barakoa hizo zinatengenezwa na vijana 40 waliohitimu katika mamlaka ya mafunzo ya viwanda ya kitaifa NITA na udhamini wa NGAAF wa kaunti. Ofisi hiyo pia ilinunua tangi 100 ya lita 50 kila moja na lita 4,000 za sanitizer na sabuni.
We'll also be distributing sanitizers, we'll be distributing soap, we'll be distributing water tanks, so that we ensure that our people are washing their hands continuously, keeping hygiene. Our people are also keeping social distancing and are able to wear masks anytime that they are outdoors.
Usambazaji wa vifaa vya usafi ulizinduliwa na kamishna wa kaunti ya Homa Bay, David Kipkemei, ofisini mwake. Kipkemei alisema vitu hivyo vitasambazwa kwa usawa.
In line with the government directive that all donations should go either through the county commissioner's office or through the governor's office. And I want to take this opportunity to thank the county women representative and his team for contributing these items.
Ni afueni kwa wakazi wa Homa Bay baada ya ofisi ya mwakilishi ya wanawake kuanzisha mradi ya kutengeneza barakoa. Barakoa hizi zitasaidia kuzuia kuenea kwa homa ya corona. Dolphus John, K24, saa 1.